La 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 la.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. قال تعالى: قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى. صدق الله العلي العظيم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ndugu zangu wa Kiislamu, majuto makubwa yapo kwa yule ambaye ameudiriki mwezi wa Ramadhani na baadaye akaondoka ndani ya mwezi wa Ramadhani, asitokwe hata na chozi moja la kuuaga mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Ajui kwamba huenda ikawa Ramadhani hii ndio ikawa Ramadhani yake ya mwisho, asije akaonana na Ramadhani nyingine na Ramadhani yake ikawa katika kaburi au huko akhira. Ndugu yangu wa Kiislamu, mwanadamu kawaida yake anazaliwa, anakuwa na baadaye anaondoka. Ndio mfano wa mwezi wa Ramadhani, tulianza moja, mbili, tatu, nne, kama vile kilima tunapanda, sasa tunateremka na sasa zinakusha leo 28. Na mwanadamu ndio itafika hatua kama hiyo, sasa Ramadhani anaondoka. Lakini wewe na mimi kwa sababu ni wanadamu, tutaendelea kubakia au tutaendelea kuondoshwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya dunia hii? Ramadhani itaendelea kubakia ila antakuma saa. Ndugu yangu wa Kiislamu, maliza muda wako wa siku hizi mbili zilizobakia au moja katika kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akuandike miongoni mwa watu ambao walioepushwa na moto wa Jahannam, tusiwe tumeingia huko. Nimeanza na mukadima mrefu sana lakini ni makumbusho na ni miongoni mwa mambo ambayo tunahitajika tukumbushane katika hayo. Lakini leo tunataka kuingia moja kwa moja katika masala mazima ya Idi. Idi imekujaje katika Uislamu? Imepokelewa hadithi kutoka kwa Anas qal, amesema kana li ahli aljahiliya, ilikuwa kwa watu wa kijahilia huko kabla ya kuja Uislamu, yaumani, walikuwa na masiku zao mawili, siku mbili walikuwa nazo, fi kulli sana, kila mwaka, yalabuna fihima, walikuwa wanafanyia mchezo, wanacheza ndani ya siku hizo mbili. Falamma kadima an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, wakati Mtume sallam alipoingia al-Madina, katika mji wa Madina, qala, akasema kana lakum, hakika nyinyi mlikuwa mnayo yaumani, siku mbili, yalabuna fihima, mkizifanyia mchezo siku mbili hizo. Ni siku zaidi zao, lakini walikuwa wakizifanyia mchezo. Wakad, hakika sasa, abdalakumullahu bihima khairan minha, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekubadilishieni nyinyi pamoja na sisi Waislamu tunaambiwa kwenu nyinyi khairan minha, kwa siku nyingine zilizokuwa bora kuliko hizo. Siku gani hizo? Yaum alfitri, siku ya Idi alfitri, wa yaum aladha, na siku ya Idi aladha, siku ya kuchinja. Idi alfitri ni siku ya kwa watu kumaliza mwezi mtukufu wa Ramadhani, wanasherehekea, lakini kusherehekea huko katika ibada. Na pia wale ambao wanamaliza ibada ya hija, basi na wao kuna idi ya Waislamu yaumul adha, siku ya kuchinja, tunatakiwa tuchinje. Ndugu yangu wa Kiislamu, hadithi hii imepokelewa na An-Nasai. Mtume wa sallam anatuambia, Mtume alayhi salatu wassalam anatuambia kwamba hizi ni idi mbili, na idi mbili hizo zimewekwa taratibu za ibada ndani ya Uislamu. Kwanza taratibu ya mwanzo kwenda kuswali salatul Eid, sala ya Eid al-Fitr, na kwenda kuswali salatul Eid al-Adha.
Na mengineo mengi katika sunna Mtume sallam ametuonesha tuyafanye ni katika ibadati, lakini sio siku za mchezo, sio siku za watu tena wameachwa huru wakafanya wanalotaka wakaharibu siku 30 kwa siku moja ile. Ndugu yangu wa Kiislamu, tuweni makini katika kusherehekea Idi zetu za Kiislamu. Inshallah biidhnillahi taala, usikose kwa nami kesho inshallah nitaeleza sunna za Idi zote tunazotakiwa tuwe nazo, na sitokwenda kwa hadithi, nitazieleza moja baada nyingine, na zote hizo zimethibiti kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo kesho inshallah nitaeleza sunna za siku ya Idi. Wafakana Allahu lima tuhibbu wa tarda. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
رمضان ده حياتي، شمعة لمماتي، يا رب دعاتي تقبلها عطول. رمضان ده رحمة من ربنا نعمة، بيحل حياتنا ويفرشها.